Asifiwe sana. Amen. Nitakupa maneno mengine ya ufunuo kuhusu imani na shukurani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Maneno ya ufunuo kuhusu imani na shukurani. Kwanza tuanze na imani. Kuna mtu ataniuliza, Godlove, imani chanzo chake ni nini? Kuna mstari ambao tunausoma sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao ni Warumi 10 mstari wa 17, ambao wanasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Narudia. Inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja, na kusikia huja, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kama nilivyokuambia, kuna imani nyingi na ambazo huwa zinakuja kwa kusikia vitu tofauti tofauti. Kuna mtu mwingine akisikia nguvu za giza amemaliza. Kuna mtu mwingine akisikia nguvu ya pesa na mali, imani yake anasema ukiwa na pesa ni una kila kitu. Lakini katika muda wote ambao Yesu amefundisha akutia nguvu sana kwenye pesa na mali. Tena kuna mifano mingine ambayo alitumia akawa kama vile anakandamiza pesa na mali. Hatuseme usiwe una maisha mazuri, lakini si kitu cha kwanza. Vipo vitu vya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Waingereza wanasema sio priority. Priority ipo ambayo inaweza kuleta hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipo ambacho kinaweza kuleta hivyo na zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna tofauti ya kusikia kwa masikio ya damu na nyama. Nikija nikikunong'oneza umesikia, si ndio? Lakini hapa Biblia inasema kusikia huja. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Ina maana unaposoma neno la Mungu kuna kusikia ambako kunatokea wewe kusikia ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi, hujanipata bado. Umewahi kujiuliza ni kwa nini ikipigwa mziki, tuseme ni kwenye mkutano huko duniani wanaita kisingeli, akatokea ukapigwa mziki, utaona watu wote wananyosha mikono, wanaanza kushangilia, hey, wanaanza kucheza. Kwa nini? Kwa sababu hata mziki una vitu ambavyo mtu anasikia kutoka ndani anavidhihirisha nje. Bado hujanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuambia mfano wa sindano. Sindano hata ile ambayo mnatumiaga kubana nywele wa dada. Sindano hata kama ina ncha kali sana, ni ndogo, nikaichukua nikakurushia hapa usoni, ikikugusa utasikia kwamba kuna kitu kimenigusa, si ndio? Lakini ile ile sindano japo ni ndogo, nikikurushia inaweza isikuumize. Nikaifunga kwenye mti na kitu ambacho kinaweza kuifunga vizuri, ikawa ncha yake imenyoka hivi, nikaja nikakutoboa, itafanya nini? Itakutoboa, japo sindano ni ndogo. Sasa ndivyo hivyo hivyo hata neno la Mungu ukilisoma kawaida ni la kawaida, litapita. Lakini lile neno la Mungu ukilisoma alafu ukasikia ndani, ile unachosikia ndani ndio kama ule mti ambao umefungia ile sindano ambao ni neno la Mungu.
Amen.
Ukitoboa inatoboa. Lile neno ukilisikia kutoka ndani ndilo linaloleta imani. Kwa hiyo tunaweza tukasoma mstari mmoja wote, lakini kila mtu akasikia cha kwake ndani. Bwana Yesu asikie. Ndio maana inasema kusikia huja kwa neno la Kristo. Ukitaka maombi yako yawe na nguvu, soma neno, sikia unachotakiwa kusikia kwenye lile neno, alafu fanya maombi ya shukurani kwa kuamini. Maana inasema basi imani maana yake ni
kwa kusikia,
japo hujayaona, kuwa na hakika pasina shaka. Yaani ngoja nikwambie, nikija nikakupa simu hii mkononi, nikakupa Ukaiona simu, si umeiona? Umeshika, ni simu, ukapiga, ni simu. Nikija nikakwambia hii ni sabuni, si utaniona mimi ni mwewe Huyu jamaa ana shida gani huyu?
Kabisa.
Hii sio sabuni, ni simu. Kwa nini? Una uhakika kwamba ni simu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hata imani ni hivyo hivyo, kwamba ukisikia ndani, hata waje watu na matarumbeta wapige, haiwezekani. Wewe unasema imani ni kuwa na hakika pasina shaka.
Amen.
Kwamba Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio imani. Sasa tunarudi kule kwa Daudi. Katika kama kuna mtu aliyekuwa anajua kushukuru na kusifu na kumtukuza Mungu, ambaye ndio maana rahisi sana ya shukurani, ni nani? Ni Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakristo, natamani kile ambacho Mungu amedhihirisha ndani yangu, ambacho amekifunua ndani yangu, natamani kila mmoja kimfunukie kuhusu siri ya maombi ya shukurani, ukiyaunganisha na imani, jinsi yanavyotenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatufanyi kwa nguvu zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwa ujanja, si kwa akili nyingi, isipokuwa ni kwa neema za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wakati anaongoza alizungumzia mfano wa wale watu ambao walienda vitani. Walikuwa wamezungukwa na majeshi ya nchi tano. Wakaenda vitani, Mungu akawaambia watangulize waimbaji. Na wale waimbaji walitangulia. Imagine vitani. Unaenda vitani, watu wana AK47. Zamani walikuwa na majambia na mikuki na mishale. Wewe unatanguliza waimbaji ambao wao wanaenda wanacheza, wanasema mshukuruni Bwana. Nini kilitokea? Wakainuliwa walao. Huyu ndio Mungu wetu ambaye anafanya.